Shemeji we, shemeji we, shemeji, familia yako, familia. Tunakupenda pia shemeji. Wewe shemeji Rushaynah.
Naomba niruhusu show iendelee. Jamani DJ.
Baba Kama kawaida.
Noma. Bana, nimeingia hapa mpaka nikawa nasukumwa sukumwa hivi.
Hai kawaida, si Uswahili ni wetu huko. Yeah.
Wanasema King wa Singeli kaingia. Haiwezekani Yombo lipigwe show afu Dulla Makabila watu wasije kama hivi.
Hii kawaida sio Yombo. Mimi Tanzania nzima ni unapopiga show, unaposikia kuna Dulla Makabila, watu wananipenda sana.
Okay. Hii tunadhihirisha kwamba sasa hivi tuseme tuendelee kuita King of Singeli Bongo ndo anakiisha mpaka Uswahilini.
Yaani unajua ufalme ni unabidi uendane na vitendo. Ya, unaitwa mfalme wa Singeli. Kwa hiyo lazima ufanye mangoma makali, upo trending, una trend Instagram na trend YouTube. Umeona, unafanya show kali, una hela, unafanya show za serikali. Halo. Noma sana.
Balaa sio poa.
Noma sana.
Sio kwamba ni upepo ambao pia tuko nao sasa hivi.
Upepo gani? Sio upepo. Mimi huu ni utaratibu wangu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hongera sana. Show imekuwa kubwa sana. Ni wakati napigiwa simu na meneja wako, ni wakati nafika hapa nilikuwa nachukulia kitu cha kawaida, lakini wakati naingia nimesukuma watu karibia watu zaidi ya 20.
Mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu unajua ukiona sehemu unaandaliwa show alafu msanii sio kama mpo wasanii wengi, no. Msanii uko peke yako. Watu wanajaa tafsiri yake wanakupenda. Yeah.
Okay, sawa. Hii inaonyesha ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao pia wanafanya singeli like wanakuwa na muonea wivu Dulla Makabila, ndio maana wameamua kuingia kwenye bifu ambao pia inaendelea sasa hivi, si ndio eh?
Unajua mimi sina muda wa kuongelea wasanii wa Singeli kwa sababu mimi kwenye Singeli kwa sasa hivi sina mpinzani, ila nina washindani tu. Nikisema mpinzani na mshindani tofauti yake ni kwamba mpinzani ni ule mtu ambaye, yani tukianza kwa mshindani, mshindani ni ule mtu ambaye yani mnashindana, labda mnashindana kupata hiti. Mfano Leicester alishindana Uingereza akachukua kombe, ila katika timu tatu kubwa Leicester haipo, tano haipo, sita haipo, ila ni mshindani tu. Ila mpinzani sawa, kwanza lazima weight zenu zifanane, si unaelewa? Hii kauli naongea kila siku. Kwa msanii wa Singeli ili ashindane na mimi, kwanza lazima awe na uwezo wa kufikiria kama mimi, awe ana uwezo wa kutengeneza content kali, awe na power mtandaoni, yani awe na vitu vyote kupitia yeye mwenyewe. Yani sio aone kitu akidandie, una ni utoto kwanza. Kwa mimi naona jamani kweli tena sasa mimi kama mimi kwa staili hiyo inabidi ni relax sasa. Sababu nitakuwa nimekosa mtu wa kuni challenge. Umeona? Kwa hiyo kwenye Singeli kilichobakia mimi sina mpinzani. Umeona? Wala hakuna wa kushindana na mimi. Vimebaki vikundi tu vya wasanii ambao wana chuki, yani kwa kila zuri ambalo linatokea kwangu wana mind. Wakina Dulla Makabila anafanya show za serikali inauma. Wakina Dulla Makabila nimekaa trending namba 1 wanaumia. Dulla Makabila nime break up internet yote. Umeona? Nazungumziwa mimi tu labda na trend inauma. Najua kuna wasanii wana roho mbaya sana. Kwa hiyo mwanzo alikuwa ananichukua naona la, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba sio lazima kila mtu akupende. Umeona bwana? Mwanzo nilikuwa sielewi kwamba kwenye maisha huwezi kupendwa na kila mtu. Ila this time nishaelewa kwamba hata nitafanya vizuri vipi, yani kwa msanii wa Singeli kunipenda mimi ni ngumu. Mimi wananichukia. Alafu kuna wengine hawawezi kabisa kuficha chuki zao, yani wanazionyesha dhahiri kwamba mimi wewe nakuchukia. Kwa hiyo mimi ile kwangu nahesabia kama changamoto tu. Yeah.
Unahisi kwa nini wana chuki na wewe baadhi ya wasanii? Tumeona chuki zimeanza kuonyeshwa baada ya wewe kuanza kuonekana kwenye mitandao, unazungumziwa tofauti tofauti, unazungumziwa negative, kuna ile huruma ambayo pia unaonekana wana Dulla kama yuko sahihi na nini. Kuna baadhi ya wasanii wamejitokeza like kama wana chuki na wewe. Unahisi ni kwa nini Dulla?
Hao, yani hao unasikia ngombe kitu bana Loja. Ndio baba kwenye point yangu. Sawa. Yani Msanii wote wa Singeli ambaye anahisi anaweza kushindana na mimi, anajidanganya. Yaani atumie time yake mimi kujifunza kitu kupitia mimi. Sawa? Mimi ninachokiongea ndicho ninachokifanya. Sawa? Ninachokiongea ndicho ninachokifanya. Kwa sababu unaongea hivi nikiwa najiamini na kwa sababu na vigezo vyote na deserve kuongea hivi na matukio niliyofanya nadhani wote mmeyaona. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mimi kwenye Singeli nina namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5 mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia 6 mtawafikiria wasanii wengine.
Unahisi Meja Kunta naye anakuchukia?
Mimi siwezi kumuongelea huyo mtu. Siwezi kumuongelea. Siwezi kumuongelea. Sina sababu za kumuongelea.
Anapita na upepo wako, anasema bado hujasema.
Anasema aje? Sina huo muda yani. Kuna watu ukiongelea of course unapata content yani kabisa kwamba yes. Umeona, lakini watu
Mtoto mdogo yule hakuwezi ujue.
mimi sio yeye tu, Singeli wote. Yaani Singeli wote. Yaani wasanii wote wa Singeli. Na sio kama hawajui, wanajua. Wao wanajua kabisa kwamba Dulla na Makabila kwa sisi waimba Singeli nafasi yake ni hii. Lakini kwa sababu ni vile, kwa sababu wengine wamezaliwa Temeke huko wanajifanya wabishi na nini. Waache waanze kubishana. Wewe mtu unapotea miaka 6 watu washakusahau. Watu wanaumiza kichwa, wanatengeneza content ni wewe unakuja unadandia kwa afu usikia hata aibu, afu ni mtu ambaye kuna level ulishawekwa yani. Yaani unajua wewe unaniumaga nikiona watu ambao wanaweza kuwa washindani wangu, akili zinachoka. Sasa sielewi ni bangi, akili ndogo, hawana washauri, vipaji hawana, au nafasi zao walizipata kwa kubahatisha. Hapa sijajua hapa. Hapa kunahitaji utaratibu hapa. Nitamuuliza vizuri mkurugenzi. Ana uzoefu kidogo na sanaa. Kiongozi. Kwa msanii ambaye anaishiwa idea mpaka anaamua kuingilia ugomvi usiomuhusu. Hii kitaalamu tunaiwekaje?
Huku kunaitwa kuchanganyikiwa, lakini mimi nadhani kwa muda ambao anautumia kuingilia ugomvi angetafuta kodi ili apange nyumba ahame kwa anapokaa.
Yaani awe na kwake.
Narudia tena, muda ambao anautumia kuumiza kichwa atunge si kwa ajili ya kuingilia ugomvi wa watu. Nadhani time hiyo angeitumia pia kutafuta kodi ili ahame pale anapokaa ambapo sio kwake, awe na kwake. Hii itakuwa jambo zuri sana.
Unamaanisha amepangiwa na mtu?
Sio akai kwa, anakaa kwa watu. Yaani ni ya haya ile anapokaa.
Oya.
Ile haya unaishi wapi?
Anakaa kwa baba mwenye nyumba.
Sikilize.
Anakaa kwa baba mwenye nyumba.
Roja, nikwambie kitu. Mimi sio tajiri, lakini hamna msanii wa Singeli yoyote ananipata mimi kwa mzunguko wa hela. Kwa hiyo swala kama la kodi mimi kwangu ni swala la kawaida. Yaani kumpa mtu yoyote yani. Sio, naelewa vizuri. Sema kwa sababu watu ni majeuri. Ngoja tuone mwisho wako utakuwaje. Mimi swala nimeletea kwa mkurugenzi hapa. Sijui.
Kama kuna sehemu labda maybe amekwama, kiukweli namba yangu anayo. Ananitumiaga linki zake zile naziona. Anaweza akanicheki, tuangalie tuna solve vipi. Tunaweza tukaangalia show hii ya Dulla, akachukua yeye alipie kodi, walau aishi hata chumba kimoja. Kwanza upya si ujinga. Anaweza akaishi hata chumba kimoja.
Unamaanisha hata gari ambayo anaendesha itakuwa sio yake?
Mwache sasa hivi anaendesha maisha yake tu.
Oya.
Umesema yeye stand.
Sasa hivi anaendesha maisha yake tu.
Baba ukiona msanii ameongea jambo limemuuma, kwa hiyo useme muongeaji. Mimi sijui masuala ya kama mtu kaishiwa kodi. Mimi ninavyojua tu mtu akiposti mtandaoni msanii mkubwa nini, kumbe kuna changamoto watu wanapitia. Kwa hiyo hii mashabiki wajifunze, kuna maisha ya mtandaoni na maisha halisi ya msanii. Sawa? Mimi maisha yangu halisi kabisa, mimi ni msanii ambaye anaishi vizuri. Hata ukitaka sasa hivi tuwasogee twende kwangu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kama kuna watu wameishiwa kodi, sisi wasanii alafu sisi tuna upendo.
Alafu mimi swala sidhani kama linapaswa kuendelea kuliongelea. Yaani nadhani tungeishia hapo. Kikubwa atafute kodi, apate sehemu yake yeye, aishi, ajue kwamba hata nikirudi saa 9 saa 10 vipi hakuna anayeniuliza.
Unajua kaka watu unaweza kunaulizwa kweli. Unajua unaweza kunaulizwa kweli kaka watu.
Kwani umerudi saa hizi?
Okay. Niliambiwa bana, wakati nafika hapa kuna manager wa Liquid ananiambia bana, unamsubiri nani? Kamera namsubiri Dulla Makabila. Sio kwa kijiji ambacho anakiingia, lakini pia Pamoja kwamba Dulla Makabila anaingia hapa, anaingia na Rushaynah. Nikajiuliza nini tena?
Ah, sisi tumeingia, umemwona Rushaynah?
Sijamuona.
Sasa kwani usikize maneno watu, mbona wewe mkubwa na kuheshimu?
Sawa kaka, mimi nisikilize kaka. Stani, mimi mwenyewe nakuheshimu kakaangu.
Oya, naomba nikaimbe, naomba nikaimbe.
Kaka, mimi mwenyewe nakuheshimu sana.
Wewe mpaka muda huu nakuheshimu, yuko wapi sasa? Roja, hebu pangilia maswali.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Pangilia maswali.
Napangilia vizuri kaka.
Hebu haya maswali kama muulize yule alokosa kodi. Hapa pangilia maswali, uliza maswali mazuri.
Oya wewe Roja, zingatia. Kuna wasanii hawana kodi. Alafu kama Lozalo ulizingatie. Master, unazungumzaje hiyo swala?
Swala la Rushaynah.
Ah, swala la msanii kukosa kodi.
Wewe umeambiwa kuhusu Rushaynah. Yuko wapi Roja?
Sijamuona, mimi nashangaa.
Sasa ukutakili si ya kawaida, si unatakiwa utumie akili.
Nimelishwa matango poli.
Kumbe ndio maana ukiumwa kweli halali yako.
Kumbe ngoja.